Rais wa zamani wa Afrika ya Kusini na kiongozi mkuu wa chama cha Umkhonto we Sizwe, yani MK Party, ambaye si mwingine ni Jacob Zuma, amefukuzwa rasmi kutoka chama cha ANC ambao ndo chama kikuu tunasema cha Afrika Kusini, na hii baada ya kuwa siku kadhaa zilizopita aliweza kuitwa kwenye kikao cha maadili na kuwa amesikilizwa. Kwa hiyo sasa kamati hiyo ya maadili imemkuta na hatia ya kuweza kuvunja katiba ya chama hicho na kuweza kuanzisha chama chake cha Umkhonto we Sizwe, ambako kama inavyojulikana ni chama ambacho kimeleta kizaazaa sana kwenye uchaguzi huu uliopita kwa kuweza kubadilisha matokeo kwa hatua kubwa na kuweza kuchukua idadi ambayo kusema kweli ilikuwa ina umuhimu sana ya kura. Imechangia kwa kiasi kikubwa kuleta upinzani kwa ANC na kuweza kupunguza kiasi cha zile kura ambazo zilikuwa zinatakiwa, na kwa mara ya kwanza ANC wakashindwa kuvuka ile faida ya wingi ya zaidi ya 50% na ikabidi waungane kama hivi inavyojulikana na chama cha ADC. Kwa hiyo sasa hatimaye Zuma amefukuzwa kutoka kwenye chama hicho, lakini pia amesema ana haki ya kukata rufaa, ambayo rufaa hiyo ana uwezo wa kuikata ndani ya siku 21. Kikao hiko kilifanyika kwa njia za kimtandao na katibu mkuu wa chama hicho cha ANC ambaye ni Fikile Mbalula. Upande wa chama yeye ndo alikiwakilisha kwenye kamati hiyo ya maadili. Kwa hiyo hiyo ndo imekuwa maamuzi yaliyotolewa na kamati hiyo ya maadili kwamba sasa bwana hatimaye bwana Zuma amefukuzwa katika chama hiko cha ANC.
Mwezi Disemba 2024 katika jiji la Arusha. Karibu jijini Arusha, jiji pekee la kitalii Afrika lililopewa hadhi ya nyota 5, kuwa mwenyeji wa hafla ya Kizimkazi Utalii Awards. Kizimkazi Utalii Awards 2024. Tutumie nishati safi ya kupikia kwa afya bora na kulinda mazingira. Kizimkazi, fahari yetu.